Studio. Studio, twende. Mgeni rasmi ajibu sasa sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mzee wa kanisa wa mahali hapa.
Weka
Naahidi shilingi 100,000 lakini nitapunguza 30,000.
makofi. Asante. Mzee wa kanisa, naomba unikombolee wakati. Nikija mimi huko unakuja na nauli ya kunileta kwako na kurudi. Maana nimetuma mtu hutaki. Sitamani kuwa kunguru aliyeenda moja kwa moja. Naomba ufanye haraka. Mzee wa kanisa, umesimamisha shughuli yangu. Studio, mlete mzee wa kanisa popote alipo. Naomba mwandalizi wa keki anakuwa anaandaa keki yake ije hapa sasa. Mama mzee wa kanisa, barikiwe sana mwanangu, umependeza. Umependeza. Toka mimi nimekuja hapa sijakuona. Ndio ulikuwa unatafakari uwepo wa Kristo. Unaniombea usinifanye vizuri. Haleluya. Na ndio maana nimefanya vizuri. Mungu akubariki kwa maombi yako mwanangu. Sasa hapa maombi peke yake mwanangu hayatoshi, tunataka hela. Karibu. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nitatoa shilingi 50,000 keshi.
Ongeza makofi mengi na vigelegele. Shemasi wa kanisa hili. Yaani umefagia hili kanisa we. Sasa tunakwenda wapi? Jamani, si nisema mwanzo, kwani Ibrahim Mungu alimwambia akamtolee wapi sadaka? Nimuombe shemasi wa hili kanisa haraka. Afu wakati huo shemasi atakuwa anakuja na huu wimbo, naomba mniletee keki. Na huu wimbo. Shemasi anakuja, keki na inaletwa. Shemasi yuko wapi? Uko wapi shemasi? Studio achia hapo. Kitoka hapa na mimi nishike hela nyingi. Asante sana. 20,180 anadaiwa. Dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninaahidi 50,000.
Asante. Unaahidi 50,000. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naahidi 50,000. Ninaahidi 50,000.
Amen. Asante sana. Pigieni basi makofi jamani. Asante mashemasi, Mungu awabariki. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kama mwenyekiti wa idara ya uinjilisti, uinjili wa mtaani, ninaahidi 30,000.
30,000. Asante. Hiyo ni ahadi tu.
Ni ahadi, mimi ni mtu hapa hapa nitatoa. Hususani mtoto hapa hapa nitatoa.
Asante.
Mimi ni katibu wa shughuli hii ya harambee.
Ndio.
Nadhani tangu tumeanza swala hili tumepambana mpaka tulipofikia, tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo nitaweka tena ahadi ya kuwa nisiongee sana, nitaahidi 100,000 lakini nitapunguza 30,000 kwa sasa hivi.
Asante. Hii keki mwanangu sio zile za harusi kwamba mtaikuta buffet. Yaani hii lazima iishe hapa hapa na pesa yako lazima itoke. Amen. Sasa keki yetu mtu wa kwanza kuikata atakuwa ni mgeni wetu rasmi. Shughuli na kuhusu Martha, tafadhali. Naomba gawa simu wapige picha, wewe fanya ninachotaka kukuambia. Asante. Sasa naomba mumkabidhi kisu mgeni rasmi. Mpe makali. Mpe makali baba akate keki. Baba, sasa unatuambia hiyo keki imeandikwa harambee ya kiwanja. Sasa kama harambee ya kiwanja, maana sio harambee kwamba ni iko kwenye kiwanja, maana ni pesa tunataka. Harambee ya ununuzi wa kiwanja. Baba, sasa sijui hiyo keki unatukatia kwa shilingi ngapi? Martha, hebu msogezee asipate shida mgeni rasmi jamani. Msogezee hiyo keki. Baba, nisaidie hiyo keki. Si unatukatia kwa shilingi ngapi ili watoto wako tuanze kula?
Nitakata kwa shilingi 50,000.
Baba, mkiona MC ametulia na nyie mnakuwa mnatulia. Baba, kama 50, kama na tuongezee kidogo. Ongeza kidogo baba.
50 ni keshi, haina ahadi, ni vizuri ikawa 50.
Okay. Basi ongeza makofi mengi na vigelegele. Ni keshi. Asante baba. Naiomba sio kanisaidia kukata keki alafu hiyo hela kumbe hata haipo, ilishadondoka.
Imesafiri.
Imesafiri baba. Hey, na ni kweli maana mpya. Imetoka kuhesabiwa na mashine. Jamani tu pigeni makofi. Sasa mgeni rasmi, wewe mchague tu mtu unayetaka kumlisha. Hapo niambie unamlisha kwa shilingi ngapi?
Hayupo, ametoka.
Ni mimi. Hayupo vipi wakati mimi niko hapa?
Bibi yuko wapi? Bibi hayupo.
Bibi ametoka, mchague kwa niaba.
Babu
Babu?
hayupo.
Babu hayupo, mchague mwingine. Kaka njoo. Njoo kaka. Wewe umeshasema ubosi wako. Njoo baba, njoo upate keki kutoka ukasimulie kazini kwamba bosi amenilisha keki kwa shilingi kadhaa. Baba unamlisha kwa shilingi ngapi?
5,000.
5,000. Sawa, sawa baba. Nanyenyekea kwako, mlishe.
Kama kijana njoo kwangu. Kimbieni basi watumishi wa Bwana wakapumzike, wako makanisani toka asubuhi. Mgeni mwingine anaitwa Mwakibinga, 20,000. Mama, Mungu akubariki sana. Yaani hii shughuli lazima kieleweke. Lazima kieleweke. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni washukuru sana kwa uwepo wenu na kwa ushirika wenu. Naomba mnisamehe sana. Unajua kumtoa mtu hela mfukoni mchungaji ni kazi ngumu, wala si rahisi. Yaani mpaka kuelewa atoe. Yaani ukaidi lazima uingie tu hata kama aliokoka kiasi gani. Yaani ukaidi unaingia tu. Yaani from now unakuta tu ukaidi umeingia. Anaanza tu kunichukia mwenzie bila sababu. Nilikuwa napiganisha wapendwa wangu ili tuende Moria yetu. Jamani, haleluya. Kwa naomba unisamehe sana mahali ambapo nimekukwaza. Lengo langu lilikuwa zuri tu, ni kwamba tu kasafari ketu angalau tusogee ili watumishi wa Mungu wasiwe hapa tena. Amina. He? Mmegoma kunisamehe au? Nyie vipi? Usiposamehe mwenzio na wewe hutasamehewa. Hapo sasa sio na mwanadamu na Baba mbinguni. Mimi naomba radhi nipo kukosea afu umenyamaza kwamba sijakukosea. Lakini jambo la pili, ninaitwa Mchungaji Mary Lupeto. Niko tu hapa hapa duniani nikiwa mwanafunzi wa Yesu. Ndio MC wa sherehe hii, lakini pia ni MC wa sherehe zote ambazo zina utukufu wa Kristo ndani yake. Tunaye DJ wetu hapa, yeye ajisema na anapatikana wapi na anaitwa nani. Karibu.
Habari. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wengi wanatujua, ambao hawatujui tunakaa maeneo haya ya Kisondo. Mjomba Hasani Quality Music, ukituhitaji baba mchungaji upo.
Ameni. Pigieni makofi DJ wetu, kwa kweli kazi imekuwa nzuri sana. Asante sana, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Poleni kwa kazi ya Bwana. Na kwa majina naitwa Isaac Alex Montani, ndio la baba na mama. Nahisi wachache wananifahamu, mimi ni mwigizaji wa filamu. Lakini katika filamu zangu natumia jina la Msebia OG. Najihusisha na mambo ya sanaa za uigizaji, pia nahusika na shooting za shughuli mbalimbali. Ni mwenyeji wa hapa hapa, lakini asili yangu ni Mbeya. Asanteni.
Hebu mpigieni makofi pamoja na ofisi yake nzima. Mungu wa mbinguni awabariki na wainue. Mkitoka kwenye hii kazi na ziwe mfululizo, maana naona harusi ziko nyingi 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 huko duniani. Basi hizo kazi na ziwe za kwenu. Amen. Asante sana. Asante. Yaani hapa hiyo keki lazima iishe. Keki hiyo lazima iishe. Mama anataka kumlisha keki Mwakibinga, eh? Si ndio? Karibu sana Mwakibinga. Kamati kwa ujumla, siwezi kutaja mmoja mmoja, viongozi wa idara pamoja na washirika wenzangu kwa ajili ya ushirika huu mzuri. Na asanteni baba na mama pamoja na kamati kwa kuniamini kuifanya hii shughuli jioni ya leo, na Mungu wa mbinguni awabariki. Tutaonana tena Bwana akipenda. Amen. Niachie sasa kwa baba ili amalizie. Karibu sana baba.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nichukue nafasi hii kumshukuru kila mmoja wetu ambaye amekuwepo mahali hapa kuanzia mwanzo hata mwisho. Kuanzia huko meza kuu. Mungu awabariki sana. Uwepo wenu ni muhimu sana kwetu. Mgeni rasmi, Mungu akubariki sana. Barikiwe sana, Mungu akuongezee, akuzidishe. Umefanya pakubwa sana. Amen.
Wageni wote wa kwaya ile ya NBM HRN, nafikiri watakuwa wameshaondoka. Naomba salamu zangu zifike kwao. MC, Mungu akubariki sana, kazi yako ni njema, ubarikiwe sana sana. Pia nishukuru kipekee majirani zetu, kipekee kabisa mama mwenye uwanja huu, Mungu ambariki sana sana, kwa sababu bila yeye tusingekuwepo hapa. Lakini pia tuna majirani zetu wazuri na wengine wako hapa, mama zetu, Mungu awabariki sana. Nina maneno mengi ya kushukuru, sasa naweza nikapitiliza, Waswahili wanasema nikahemewa. Bwana pewe sifa. Mubarikiwe sana sana majirani zangu pale saluni na sehemu zingine, Mungu awabariki. Na wengine ambao walikuja wakasema kwamba wana sehemu zingine, lakini walitoa ahadi zao, wako wengi. Mungu awabariki sana. Niseme tu kwamba kanisa hili linategemea sana majirani.
Amen.
Sana, na mmekuwa sehemu kubwa na tumeshirikiana vizuri kwa muda wote ambao tumeendelea kuwepo hapa. Namshukuru Mungu kwamba tuna mahusiano vizuri na majirani zetu. Mungu awabariki. Lakini pia na wageni ambao wametoka sehemu mbalimbali. Yuko mwenzetu ambaye ametoka anasema maneno mengi ya kuongea. Naomba nimlete mama mchungaji aweze kusema machache, lakini pia yeye ndio atawarisha ibada yetu kwa maombi. Karibu mchungaji.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi kama jinsi baba alivyosema, na mimi ninatoa shukrani zangu za dhati kwa mgeni rasmi, kwa wageni wote waalikwa, kwa majirani zetu wote waliohusika kwa namna moja au nyingine kuwepo mahali hapa. Lakini wengine walikuja, walitoa sababu, lakini wakatoa bahasha zao, wakawakilisha pesa zao. Tunathamini michango yao, tunawapenda sana sana. Mungu akubariki MC, umefanya vizuri. Mungu akubariki, Mungu awabariki sana vijana wetu wa kameramani, Mungu awabariki mno. Kwaya zote na kila mmoja aliyehusika kwa pesa yake, wachungaji, wamama wachungaji waliofika mahali hapa, Mungu awabariki mno. Mungu awabariki sana. Basi nitakwenda kuahirisha ibada hii, lakini baada ya kuahirisha nitatoa shilingi 5,000 kwa ajili ya kualisha keki majirani zangu walioko kule madukani, maana najua kwamba wengine wameshindwa kufika mahali hapa. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Wewe ni mwema, ni mwaminifu. Hata sasa Bwana umefanya, maana wewe ni Ebeneza. Ni nani aliye kama wewe Jehova? Hakuna Mungu mwingine zaidi yako Jehova. Kwa akili zetu tulijua tusingaliweza, lakini uko wewe Mungu ufikiriaye makubwa zaidi ya yale tunayoyawaza. Bwana Yesu, asante, maana Bwana umetenda, tena umetenda kwa ukubwa. Ninakushukuru kwa kila mmoja Bwana aliyegusa kwa fedha yake kupitia harambee hii. Ninakushukuru kwa ajili ya mgeni rasmi, ninakushukuru kwa ajili ya wageni waalikwa. Wepo Bwana waliotoa cash, wapo waliotoa ahadi. Nami naalika Bwana uweza wako na nguvu zako Baba, ukawapatie hizo fedha walizoahidi. Fungua milango ya baraka juu yao Bwana, ukawabariki wanapoingia na kutoka. Bariki kazi za mikono yao, bariki biashara zao, bariki kazi zao Baba, ukawaangalie kwa jinsi ya tofauti, ukawaongeze kwa kipimo cha kujaa, kwa kipimo cha kusukwasukwa hadi kumwagika. Wakaone baraka zako zisiwapungukie. Wako watu Bwana wamekula keki kwa fedha zao. Yesu Kumbuka eneo la Nzega, wakumbuke majirani zetu Bwana, wabariki, wainue. Asante mfalme wa amani kwa washirika wote wa mahali hapa. Asante kwa ajili ya MC wetu Bwana, ametoka mbali lakini umemleta mahali hapa, hata sasa yupo Jehova. Ninaamini Mungu unaendelea kuwa pamoja naye. Asante kwa kila mmoja Yesu, hata mgeni wetu rasmi Jehova umemtoa mbali sana, lakini Mungu amethamini uwepo mahali hapa. Bwana Yesu, ninaomba ukamlinde kila mmoja tunapoahirisha harambee mkononi mwako Bwana, tunapoondoka mahali hapa kurejea majumbani, ninaalika uweza wako, ninaalika nguvu zako, tembea na kila mmoja moja Bwana. Wengine wanakwenda kupanda vyombo vya moto vilivyotengenezwa, kataa kila roho ya kumwaga damu, ile roho ya ajali barabarani ninaikataa kwa jina lako Yesu. Naalika ulinzi wako Bwana kila mahali Bwana, miguu yetu inapokwenda kupakanyaga, Yesu kapaponya na kupatakasa ile mitego iliyotegwa na yule mwovu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, haina mamlaka juu yetu, bali kila mmoja Bwana akapite salama na kufika salama kupitia jina lako Yesu, amen. Amina. Mungu awabariki sana.